Assalamu alaikum popote pale ulipo nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa jumla. Hapa ni jiji la Tanga, Coastal Union akicheza na Yanga Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na huyo ni Wali, moja kati ya makamisa wa muda mrefu, moja kati ya watu wa soka wa kitambo, yani kamisa wa mchezo wa leo Omar Wali kutoka pale jijini Arusha. Moja kati ya mchezo ambao wengi wanasubiria kwa hamu. Ayubu Lyanga, moja kati ya wachezaji hatari kwelikweli kwenye eneo la kushambulia. Bushehe bwana mdogo leo ameanza. Yanga kwa ugeni wao wanatakiwa wamsalimie mwenyeji, ni utaratibu. Hodi karibu. Hathman Lazi kutoka Morogoro, bila shaka anasubiria picha za timu zote mbili. Yeye ndo atakuwa katikati pale, atasaidiwa na Jesse Erasmo wa Morogoro pia, wakati assistant referee ni namba 2 ni Hamdani Saidi kutoka Mtwara. Kwa upande wa vikosi vya timu zote mbili, Sudi Abdallah ataendelea kukaa langoni, wakati Mudathir Saidi atakuwa mbele kule na Ayubu Lyanga. Nzuri kutokana na vikosi vya timu zote mbili. Yanga mabadiliko ni ya wachezaji wawili. Yes, Metacha sehemu ambayo ilikuwa ni ya Faruku Shikalo na Saidi Juma Makapu, nafasi iliyochezwa na Kevin Yondani pale mjini Moshi. Kumbuka msimu huu mzunguko wa kwanza mechi ya Coastal, kocha wa Yanga Luke Aimael. Naam, nikukaribishe Mkwakwani, karibu Tanga kushuhudia kabumbu ilikuwa dakika zote 90, tukianza na hizi 45. Coastal Union wakicheza na Yanga, huwa haiwi mechi ndogo. Simba wao hawaongei, si kwamba wanahofia corona. Hii ni staili ambao waliwaambiwa, afisa habari wao kawaambia, nye Simba nyamazeni. Je, uwanjani lakini wamenyamaza. Bernard Morrison anaitumbukiza kwenye lango la timu ya Coastal Union, wakwenda nje. Ayubu anapiga moja kwa moja nyepesi kwa goalkeeper ile Metacha Mnata. Mwamuzi amesema kabumbu na liendelee. Ingizwa ndani tu, inaengwa mbele huku kwa Ditram Nchimbi ndani ya boksi. Nchimbi anaingiza ndani huku, bado karejeshwa tena. Ditram Nchimbi Duma, Haruna Niyonzima. Haruna atolewa nje kama kawaida yake, maota ota yote anaingiza ndani kule tena kwa Tarik. Free kick unapata Yanga nje kidogo tu ya mstari wa 18. Alienda ile na alikuwa ni mguu kwa kichwa, japo haikufika kichwani. Lakini haya, Bernard Morrison akaitumbukiza ndani kule, lakini anakaa vizuri, anaondosha Coastal Union. Na wengine ndio vile tena free boti gorofani kule, wenyewe wanajiona ndo wako jukwaa wenyewe. Shishimbi Papi Kabamba wanasukumana sukumana wenyewe kwa wenyewe. Yanga imefika mpira kwa Coastal Union kule, tanguliza moja maridadi kwa Ayubu. Namna gani Ayubu Lyanga? Do, ingiza tena ndani, lakini anaupiga nje wakati goal kick. Badala ya kuokoa akajikuta wameanguka wao. Semtawa akaingiza nzuri kwa Ayubu Lyanga, lakini ndio vile tena timing ikawa nzuri, ametacha Mnata. Ditram Nchimbi. Chimbi. He. Mpira ulikuwa unatoka nje, kipa akaamua kuumalizia na imekuwa kona, anauondosha. Haya, imeingia ndani kule. Piga shuti la mbali, acheza goalkeeper maridadi kabisa. Bado unazaga zaga. Inakuwa nyingine ndani, lakini sasa hivi anakamata goalkeeper. Wana switch upande wa pili huku kama atauwai. Yes, Hans Masudi ameuwai. Tumbukiza ndefu ndani kule. Jaribu kujitwisha ndoo lile Mudathir Saidi. Haruna Niyonzima. Bernard Morrison. Tumbukiza ndefu ndani kule, Morrison anacheza goalkeeper anautoa nje. Sudi Abdallah, ile inaitwa umecheza heko. Maana alikuwa anaitumbukizia kwa juu hivi. Kona anapiga Yanga ya saba hii. Bernard Morrison ingiza ndani kule. Chezo zuri Mwamnyeto kapteni. Kwa upande wa Yanga sasa. Haya, Abu Sheikh Naye kaiweka ndani huku. Juma Abdul Metacha anataka itoke, kafanikiwa. Kiza ndani kwa Haruna Niyonzima, acheza naye 1-2 ile. Goal kick ama kona ama goal kick. Kona. Kona ya nane anapiga Yanga. Wanakwenda kupiga ya 9. Na kama ni mtindo mpya Lamine akaenda kufanya nini? Maana zote hazifiki katikati. Wanazembea pale namna gani Coastal? Yupo chini kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Wanaitwa matabibu waende uwanjani. Pigwe ile. Ilivyoingizwa ndani wakajikuta kila mmoja anataka kupiga, kipa anataka kudaka. Katibu mkuu wa Yanga akionekana jukwani kufuatilia kabumbu. Mabeki watatu pale walisimama, mpira ukawapita. Kwa wakati anakuja kuondosha mpira ule Mtenje akajikuta anamfyatua na kapteni wake. Kipa ile ameiacha, anatumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga. Hatimaye Coastal Union wenyewe wamepata kona. Jazwa ndefu kwenye lango la timu ya Yanga. Cheza goalkeeper anaupangua Metacha Mnata. Na injuries hapa na pale. Ditra Munchimbi. Tumbukiza ndani kule. Naambiwa umehusika mkono wako Tarik Sefu Kiakala lake. Ayubu kauzuri Shishimbi bado Ayubu kauwini tena. Haya Ayubu Lianga. Mwamuzi anasema chezeni kabumbu. Sasa kapuliza. Hey. Kana kutumia mkono katika kukabili mtu. Yuko pembeni kule kwa Hassan Kibailo. Hassan anatumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga. Nafasi ile kauzuri anakamata goalkeeper Metacha Mnata. Juma Abdul Haruna Niyonzima amesukumwa, anapata free kick Yanga. Inavyoonekana ya Mtenje Juma Albano. Lamine Moro amepanda. Juma Abdul anatumbukiza ndani kule. Na zagazaga bado kifuani Morrison. Piga nje. Goal kick. Na dakika 45 zimemalizika. Uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Hakuna ambaye ameweza kupata goli. Yanga wakiwa wamepiga kona nyingi kweli kweli ambazo kwa kweli bado ile style inaonekana ifanye kazi. Kama alifanyia mazoezi ni dhahiri imefeli kwa upande wa Coastal Union. Wanataka kukafanya haya. Wanaanzisha kabumbu Yanga wakikimbia mbele watu wanne kwa hatua. Mchezaji wa zamani wa Yanga Edibily Lunyamila pamoja na mwanamtu wa Kiwelo na wenyewe wamekuja kushuhudia kabumbu ile. Kibailo anakutana na kigingi kile cha Shishimbi. Ile kadi ya njano inaweza ikahusika au ampe onyo la mwisho bwana. Baada ya hapo tusitafutane ubaya bwana. Nilishaandika kule nisije nikasahau. Kadi ya njano kwa Papi Kabamba Shishimbi. Nataka kukaa nao. Pu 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 pu. Juma Abdul Jafari anaingiza ndefu kwa lango la timu ya Coastal Union. Gonga kichwa kile. Lakini tayari filimbi imeshasikika kwamba kulikuwa kuna hali ya papatu papatu fulani hivi. Kati kocha wa Yanga Bwana Luka akisema ikipi. Athman Lazi mwamuzi kutoka Morogoro anasema weka kabumbu liende Yanga hilo.
Shishimbi alikosa mpira ule. Yuko Ayubu Semtawa na Kibailo. Semtawa anaitumbukiza ndefu ndani kule kwa lango la timu ya Yanga. Lamine Moro alichokifanya ni kuongezea mwendo, angeupisha tu kidogo. Wanampaki nafasi kidogo. Anko kwenda kuchukua nafasi ya mtu. Balama Mapinduzi anakwenda kwenye bench. Balama Mapinduzi akienda kwenye bench, nafasi ikichukuliwa na Anko Mrisho Ngasa. Anko mpira wake wa kwanza anapiga kubwa kwenye lango la timu ya Coastal Union. Haji Uganda anachukua nafasi ya Mudathir Saidi pale mbele kwenda kurusha Yanga. Anaufyagia Coastal Union. Makapu. Mwamuzi anasema foul, umecheza Juma Abdul, kabumbu liende Yanga. Kutana pale na Ugando, alinyanyua mguu Juma Abdul juu juu. Watu wengine wameshika kichwa huku. Na kwenye matokeo kama haya hujulikani sasa wewe ni wa timu gani, maana hakuna ambaye kapata goli. Walau walovaa jezi wanatambulika kwamba huku mambo mazito. Upiga na ugoko ule. Tenje Albano imetumbukizwa ndani nzuri ile kwa Abu Shehe sasa. Pembeni kule bado anaona ndani ya boksi. Abu Shehe anaitoa nje, nafasi ile kwa Costa. Cheza golikipa. Uganda anairudisha chini tena. Kipemba. Salum Ali. Semtawa. Peleka pembeni kule, lakini wakati huu imekuwa ndefu sana na kwenda nje. Anapata kona Coastal Union. Walicharuka hapa Coastal Union. Kipa akaona isiwe tabu. Kona kwenye lango la timu ya Yanga inachezwa ndani kule, wanaondosha Yanga. Bado Hansi Masudi tumbukiza ndefu ile. Kona nyingine. Jaza kwa lango la timu ya Yanga kule, cheza goalkeeper imetoka. Kaitoa nje ile. Namna gani? Jafari anaubutua. Haya, Mtenje Juma Albano. Mtenje kamata goalkeeper. Hizi za kila lawama. Sasa washambulia wa Semtawa anaitumbukiza ndani kule, lakini kao zuri Lamine Moro. Imewaiwa. Imerudishwa chini huku. Bado wanaonana uzuri. Coastal Union anapigwa chini la kwenda nje, goal kick. Anatoka mshambuliaji anaingia beki. Magoli yakiwa ni bila kwa bila. Sasa haya ni ya kiufundi zaidi, maana anaingia Al Abdul Karim Mtoni Sonso kwenye nafasi. Sura hazijakasirika sana, lakini pia hazina furaha. So rejeshi wa Ali Shishimbi. Inaonekana Shishimbi anagombana na benchi lake la ufundi. Kinachoonekana hajapenda mabadiliko pengine kama kapteni. Semtawa tatafuta tamna namna, inapigwa mbali kule, cheza na utoa goalkeeper Metacha Mnata. Alichunguliwa ile, alichunguliwa Metacha Mnata, lakini akawa imara kweli kweli. Cheza maridadi sana Metacha ile, shughuli ingekuwa nyingine saizi. Na kwa dakika hizi Kanduru anaingia, ametumbukizwa kwa lango la timu ya Yanga kule. Goal kick. Anaingia kijana Eric, vijana wa Coastal Union. Ugando tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, nafasi ya dhahabu.
Anayepoteza hapa Coastal Union. Moja nafasi nzuri wameipata hii. Magani Kanduru. Ugando. Piga kubwa mbele huku kumtafuta Ayubu Lyanga, ameupata. Nafasi ya aina yake wanaipata Coastal Union. Coastal Union anapata nafasi ya aina yake. Hii ni ya kuitumia kwa akili zote. Walikwenda wote katika kufunga break ile. Refari akamblock Ayubu Lyanga. Athman Lazi akasema weka kabumbu chini hapo. Nani atapiga? Ayubu Lyanga. Dabu daba linaendelea kunukia. Naam. Kwa mara nyingine tena, kama walivyosema na kwenye michezo mingine iliyopita, na huu tena mchezo wa nne mfululizo, Yanga wakiendelea kuvuna pointi moja moja kwenye kila mchezo, na hii ndio kusema wamepata double double, sare nne mfululizo. Mgunda akizungumza jambo pale na Mkwasa pamoja na Mziba, kwa nyakati tofauti wamekutana kutana kwenye ligi wenyewe kipindi na wenyewe wana Frank Yanga, Daudi Yanga, shabiki wa Yanga wakisafiri kutoka sehemu mbalimbali. Na twende kwenye takwimu hapa. Kabumbu hilo. Mipira ambayo imekwenda kwenye lango ni mitano kwa Coastal Union, miwili kwa Yanga, iliyokwenda nje ni mitatu kwa Coastal, miwili kwa Yanga. Kona Yanga wakipiga 10, 5 nusu yake wakipiga Coastal Union, faulu ikiwa ni 15 kwa 25. Kuotea ni mara moja tu wamefanya hivyo Yanga. Kadi moja njano ikienda kwa upande wa Yanga, hakuna kadi nyekundu. Miliki wa mpira hakuna mbabe kwa mwenzake, kama ilivyo kwenye matokeo ni 50 kwa 50. 50 50 100. Na kabumbu likimalizika, mimi ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pasco Kabombe. Mpaka wakati mwingine, siku nyingine, endelea kutazama Azam TV. Full time, Coastal Union 0 Yanga 0.